Stori ya mpenzi wangu alioniumiza sana.
Mm.
Unajua sisi vijana tuna ile tabia, tukikaa wanaume kama watatu wawili, kuna ile kwamba unajifanya kwamba ni utaki kulia mapenzi, unajua eh? Alafu pia utaki rafiki zako waone kama kuna mwanamke unampenda sana.
Mm.
Anaweza akakuuliza yule mwanamke wewe unampenda? Ah, nampenda wapi bwana, mimi pale nipo tu. Ushaelewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na huyo rafiki yangu mmoja, yaani alikuwa mwanangu sana kwa kiasi kwamba mtaa mzima wanajua wakinikosa mimi wanamfuata yeye.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa nilikuwa na mpenzi wangu mmoja huyo, tunapendana sana sana. Sitamtaja jina kwa sababu anaweza akajisifia aliko kwa tukio alilonipiga.
Mm. Mm.
Na yule rafiki yangu alikuwa anamjua vizuri kama shemeji yake.
Mm.
Lakini ilifika muda yule mwanamke akawa kama yani ameanza ujanja ujanja. Unajua mwanamke kama ana plan B nyingi, utamuona tu kuna time unamkosa ambazo ulikuwa unampata.
Mm.
Na pia kuna time simu haishiki. Sasa alivyoanza zile tabia hapo hapo nampenda sana sana. Mwanangu, kuna siku mwanangu nikamwambia, shemeji yako sasa hivi hatupo sawa, yani simuelewi, nikimtafuta anazingua.
Mm.
Akasema kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia sasa sikia mwanangu, inawezekana labda amejanjaruka, mimi nakupa namba umtongoze.
Mhm.
Mwanangu akasema sawa. Nimempa namba hapo, mimi najua mwanangu lazima awe ananijulisha kinachoendelea. Kumbe mwanangu akawa anachati naye, afu shemeji yake akawa amekubali, yani fresh, yani kwamba yani nikae vizuri.
I see.
Sasa nikaanza kulia.
Mm, jikaze tafadhali.
Yani mwanangu yeye kamtongoza kama tulivyoongea. Unajua yani kama tumepanga mpango, bwana yeye mjaribu kufanya hivi tuone shemeji yako katulia au vipi, sababu sasa hivi simuelewi.
Mm. Mm.
Jamaa kamtongoza, yeye akakubali. Sasa jamaa akaa kweli, yani tongozo zake ni serious, sio kujaribu. Ushaelewa?
Mm.
Kwa hiyo akawa ni watu ambao wanadate. Mimi nikimuuliza ananiambia, nilichati naye mwanangu fresh fresh. Nikikutana naye ananiambia yule mwanamke kweli wewe unampenda? Sasa na mimi nisionekane mzembe, anambia hamna mwanangu wewe yule mwanamke mimi simpendi, yani nijifanye muuni, sifagilie wanawake unajua.
Mm. Mm.
Lakini mapenzi yanaga staili hizo.
Mm.
Jamaa alivyomtongoza nini wakawa wamepatana. Sasa kuna siku jamaa, kwa sababu nilikuwa kila akiniuliza namthibitishia hamna, yule mwanamke mimi simpendi. Hapo naona ukaribu wangu na yule mwanamke unapungua.
Unapungua. Mm.
Yeah.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa dereva bodaboda. Jamaa siku akanipigia simu, njoo nichukue.
Mm.
Nikaenda kumchukua, nikamwambia tunaenda wapi? Akanambia, akanifungukia tu akasema mwanangu yule demu wako amekubali.
Mhm.
Tulienda sawa. Sawa, kwa hiyo tunaenda wapi? Akasema naenda kumchukua. Sasa muda huo mimi kwa kuwa nilikuwa namhakikishia jamaa kwamba yule mwanamke mimi sipo naye tena simpendi. Jamaa akawa comfortable kuniambia kila kitu.
Mm.
Nikasema sawa, kama tunaenda kumchukua ngoja nikaone akiniona mimi atapanda hii pikipiki.
Atafanyaje? Mm.
Tumefika pale bwana. Tuseme kama nje ya nyumba yao. Naona kabisa tunaenda kwao, unajua muda huo roho ina, I say, roho bwana ikitaka kukua inaweza kukua. Roho unajua inaungua kabisa, inakuangua yani.
Mm. Mm.
Na unajua mpaka natetemeka hivi kwamba atatoka yeye kweli, yani siamini kabisa kama ni yeye anaweza kafanya kile kitu.
Mm.
Jamaa kweli yupo serious pale, anapiga simu. Yule mwanamke akatoka nje. Katoka, mimi namwangalia kabisa kwamba yani ataipokeaje hiyo issue. Naona yupo kimya mpaka anapanda pikipiki, jamaa naye anapanda. Sasa njiani unajua na lose, yani kuna muda kama nataka kuwaua, yani nafikiri nikawaue wapi.
Unashindwa.
Nice. Afu wanapiga story, yani sasa story zao hapo nyuma. Baby, mbona ulikuwa unachelewa kupokea simu? Hamna, ni kwako kuna vitu namalizia ndani. Mimi nasikia. Sasa nikasema ni wapi kuna shimo? Nikaingia na ndugu zangu wapumzike. Maana mimi naumia muda huo, naumia sana.
Nakuelewa.
Nikasema sio mbaya, mimi siwezi kuumizwa kwa sababu ya mapenzi.
Mm.
Muda huo naumia, acha. Yaani hata ukinifinya naweza nisikusikie kabisa, yani sipo.
Pole.
Yaani muda huo naumia, najipa moyo.
Mm.
Sio mbaya.
Mi msela, unajua zile. Mi msela, mapenzi haiwezi kaniumiza, afu mwanangu naye ataniona kama mzembe sana kwenye mapenzi.
Mm. Mm.
Nikasema ngoja nikaone tukishuka, labda anaweza kaa hapa kuniona ninavyompakia. Tumefika pale kwao sasa. Geto kwa jamaa, mimi napajua vizuri geto kwake.
Mm. Mm.
Nikawashusha. Sasa ili yule mwanamke anione vizuri kama kuniona, unajua bado sina uhakika ni kama hajaniona, hajajua ni mimi.
Mm.
Nikatangulia kushuka afu nikasogea kama kwa mbele ili yeye anavokuja anione kabisa mbele.
Akuone. Mm.
Naona ananipita tu anaingia ndani. Sasa nikawa nashangaa. Kwani hao imekuwaje hao wananitania wote, unajua bado siamini. Nikasema sawa, nikapanda pikipiki yangu nikaenda kuipaki. Siku hiyo sikufanya kazi kabisa kwa sababu nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa.
Miguu iliisha nguvu. Mm.
Nampigia jamaa nijaribu hata kumsumbua sumbua nione kweli waliingia ndani au walijaribu kama yani walikuwa wananidanganya wanaingia ndani wanatoka. Jamaa simu hapokei. Huo usiku ulikuwa wa moto kwa kweli. Yaani siku hata wachawi watakuwa ni walikuwa wanioni kwa sababu nilikuwa sipo kimawazo hata kimwili nilikuwa sijihisi chochote.
Mm. Ah.
Nikasema haina noma, imefika asubuhi. Yaani usiku wenyewe sikulala, niliishi maisha magumu sana usiku. Alafu sasa tena nikifikiria hiyo kesi mimi ndo nimeianzisha kumpa yeye namba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamaa naona ana kesi, kuna muda naona ana kesi.
Mm.
Yaani namfikiria mengi. Nilifikiria hata kuua nini nini, namna yoyote ile roho yangu tu itulie.
Mm.
Nikasema basi imefika asubuhi, nimeenda zangu kijiweni, hapo bado nimeluza, yani bado ndo nimechanganyikiwa kabisa. Jamaa ananipigia simu.
Mm.
Oh, kaka wapi? Yeye amechangamka kabisa. Jamaa naye kama alikuwa hana akili.
Sio shida zake hizo.
Yaani kachangamka kabisa, kaka wapi?
Eh.
Napokea simu hapo ni mnyonge sana, nikamwambia nipo kijiweni hapo. Akasema njoo mchukue shemeji yako.
Mm-mm.
Sasa hapo roho ikaanza kuuma mara mbili, maana mpaka asubuhi. Ina maana kama kesi ikawa tena imeongezeka. Kwa hiyo jana kuondoka unajua.
Mm.
Pale nikasema sawa, labda huu mchana ndo ataniona, atashtuka kwa kuwa kuna mwanga asubuhi, labda jana mtu alikuwa kumbe bwana wanawake bwana. Aisee wanawake wabaya sana. Yaani naye alinikausha kama anijui, yani kama kapata mchongo ambao mimi sitakiwi, yani kwamba sijui alidanganyana labda kwamba labda yeye alimdanganya jamaa kwamba labda aje kudate na mimi hivyo, yani alimtengenezea labda hayo mazingira.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kwa kule kunipita kama anijui mpaka anapanda pikipiki kama anijui, ina maana yule alikuwa yani ni mwanamke mwenye roho mbaya sana, yani
Kwani alikuwa hamjui rafiki yako?
alikuwa anamjua. Sasa sijajua kwa jinsi alivyomtengeneza. Unajua wanawake wanaweza kumtengeneza mtu ambaye wanaona labda huyu wa faida kwa muda huu.
Mm.
Anaweza hata akajitetea chochote bwana kwamba yule ndio alikuwa ananifuata mimi hivyo. Ushaelewa?